Sabri Zamil Almendhry.
Alikwa mmoja wenu na ndugu yake Muislamu aitike wito. Fa in kana saiman, akiwa amefunga, falyusalli, bas aende kuwaombea dua. Wa in kana muftiran, na akiwa hajafunga, falyat'am, na ale. Kwa utaitika huo wito kwa sharti usiwe na uovu huko na munkar, kwamba sawa ametualika, lakini bwana, mbona nasikia kama kuna sauti ya baikoko, kama kuna baikoko huko, au mbona kama kuna kigodoro, sauti ya kigodoro hivi. Ikiwa kuna munkar, tayari ameshapata udhuru ya yeye kutokwenda tena, munkar ambao yeye hana uwezo wa kubadilisha. Ikiwa ni munkar anao uwezo huo, afanye hivyo, aende. Labda ana nguvu katika familia hiyo, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Tumeshawashuhudia baadhi yao, mtu anawezesha binti yake kwenye familia watu wametofautiana, si ndio? Kuna watu wa sunna na kuna watu wa kawaida makhurafi. Sababu watu makhurafi, watu wadufu, watu wa ikiwa mtu anaridhika na dufu, maanake anaweza akaridhika mpaka na tarabu, sababu hakuna tofauti baina ya dufu na tarabu, tofauti kwenye nyimbo tu labda. Umeona? Sasa anaozesha binti yake, ni mtu wa sunna huyo mzee, alafu wanawake tu wakakaa vikao kwamba sasa hii harusi tuifanye kama msiba, harusi kama msiba, haiwezekani. Sasa hatuwezi tukafanya mambo yetu pale kwenye nyumba yake, tufanyeje? Tukaifanyia kwa shangazi yake bibi harusi. Umeona wanavyofanya wanawake, yaondolewa pale kwako, usifanya salafi wewe, utapeleka huko kwa shangazi yake ambako wewe huna mamlaka nako. Basi yule mzee mwenye binti yake akawafuata mpaka kule, akamwambia sawa, hamkupiga huu upuuzi wenu nyumbani kwangu, lakini mpaka mnapiga huku kusikonihusu, si ni kwa ajili ya huyu binti yangu mimi au kuna binti mwingine? Kama ni kwa ajili ya binti yangu mimi, huku pia sitaki. Akawafuata. Wallahi alazim. Kikubwa akaongea tu na yule DJ, si ushapewa pesa zako? Si ushapewa pesa? Nenda ondoka zako. Wewe nenda, tuachana nao hawa. Si ushakulipa? Nenda ondoka zako. Tu hutokea ikiwa una uwezo wa kuzuia munkar, nenda kazuie munkar, kama alivyofanya huyu mzee. Kama alivyofanya huyu mzee, nenda kaondoshe munkar. Huyu ni binti yangu mimi, subirini mabinti zenu muje mwafanyie mambo haya, sio mimi. Usinichezee.